Hello, majamaa ni ajeni manze. Focus na ball episode 20 saa hii, si ndio? Manze ndio tumesema acha manze tuwatafute pia hii wiki bana. Tumekaa 2 weeks manze hatuje push content, but content tunarudi sasa hii. Tulikuwa tumesema acha tupige pige mitini kidogo alafu turudi, si ndio? International break imeisha. Ligi inaanza kwanza kesho majamaa. Kesho, hello, inaanza kesho majamaa. Tukumbuke tuko na FKF, tuko na EPL, alafu pia tuko na Bundesliga, tuko na La Liga manze, all across manze, si ndio? Wacha sasa tuanze na FKF. FKF manze, magame ziko tight. Pale juu naangalia Police FC, kidogo wanasumbua. Posta Rangers pia wanasumbua, Gor Mahia wanasumbua pia. Shida ni AFC Leopards. Shida inaweza kuwa gani? Shida ya Ingwe ni nini bana? Ingwe anachezea namba 19 saa hii bana. Hey, itilafu ilioje. Acha tuangalie fixtures zenye zinakam. Kesho saa 2 tarehe 21st, kesho tuko na game ya Sofapaka against Police FC, itakuwa pale Machakos. Watu wote wa Macha, tafadhali. Watu wangu wote wa wote, ni wote, sijui wote inakuaga wapi. Wote inakuaga ndani, sijui inakuaga. Lakini akina Mutiso, akina nani, fikeni huko manze tuone game. Tutakuwa na game kubwa sana, Sofapaka against Posta Rangers. Posta Rangers sasa ndio wanachezea number 1 kwa ligi. So hii game itakuwa tactical kidogo, lakini obviously Posta Rangers wakiko on form sahi, kujua pia wako top of the table kidogo atasumbua Sofapaka. So Sofapaka against Police FC itakuwa 3 PM pale Machakos. Alafu kutakuwa na game ya Talanta against Posta Rangers. Posta Rangers pia watasumbua ndugu yangu. Watasumbua ndugu yangu. Itakuwa wapi? Itakuwa Ruaraka Grounds. Ruaraka Grounds iko pale ni grao ya Tusker. Itakuwa unaona tu ukipiga hiyo kona tu ya inaitwaje ya Garden City. Piga tu kona yako safi hapo. Piga kona yako hapo hatari. Ingia grao. Grao ni 200 majamaa. Tuso tu peke yake. Tuso tu peke yake. Alafu sasa kuna game ya KCB itakuwa Kasarani Stadium majamaa. Kesho niko Kasa 100% asubuhi na mapema. Boys wangu fulani pale anaitwa Emmanuel Momanyi anasemaga magwegwe asubuhi na mapema, asubuhi na mapema majamaa. KCB against Ulinzi Stars itakuwa 4 PM. Hiyo ndio fixture za Sato. Manze hiyo game, KCB wamekuwa on form lakini si sana, wamekuwa draw, wamekuwa na mawin kadhaa. Pia tukiangalia Ulinzi Stars pia kidogo wamekuwa na madraw kadhaa. Ukiangalia wamekuwa wakicheza na the likes of Posta Rangers wakapigwa, wamecheza na hao watu wa gani hawa? Shabana pia wanatesa kidogo ikawasumbua, lakini hawajakuwa form vile. So ni fixtures za Sato. Fixtures za Sunday tuangalie game kubwa. Kariobangi Sharks against Muhoroni Youth. Muhoroni unajua pia si mchezo. K-Sharks pia since waliuza maplayer kidogo wanasumbua pia. So game itakuwa saa 7, itakuwa pale Kasarani Stadium. Manze tufike, manze tuone. Tiko tu ni tuso peke yake, si mob, si mob. So sasa tunapitia tu magame kadhaa. Kutakuwa na game ya Bidco against Murang'a Seal. Murang'a Seal walitoka Division 2 ndio wameingia sasa, wametoka Division 2 wanakuja sasa kuingia, wameingia sasa Premier League. Sasa tuko game week 6 sasa hii. So game week 7 ndio inaanza hii wiki. So K-Sharks against Muhoroni, Bidco against Murang'a Seal, Bandari against AFC Leopards itakuwa 3 PM. Itakuwa 3 PM. AFC kidogo wako na shida. AFC sijui ngori yao ni gani. Kuna maplayer kadhaa wametoka, kina Sichenje pale walitoka, sasa wako majuu. Though sasa the brother amekaa anaitwa Sichenje pia. Tulikuwa nao Kakamega High School pale. Shabana FC against Nairobi City Stars. Shabana wanasumbua ndugu yangu. Hao Wakisii hawa. Wakisii wanatesa ndugu yangu. Na wako na fan base hivi. Mafans wamejaa hivi manze. Watakuwa wanacheza against Nairobi City Stars. So game kubwa sana, game big sana. Alafu kutakuwa na game ya Nzoia Sugar against Kakamega Homeboys. Hii game pia itakuwa tricky. Haitakuwa rahisi, itakuwa ngumu, lakini wacha tuone venye itakuwa. Prediction pale, acha niseme Kakamega win. Kakamega Homeboys win. Sure bet. Alafu sasa kuna game sasa ya kumalizia siku ya Sunday. Game kubwa. Game kubwa Kasarani pale. Kasarani, usikose kufika hapo tafadhali. Game ya Tusker against Gor Mahia FC bana, Kogalo bana, timu kubwa, timu kubwa. Tusker pia sasa wana struggle considering after 6 matches wako na 8 points. Ni game kubwa, wamekuwa wakibishana juu pia last season pia walikuwa wanasumbuana, unapata Gor inashinda 2-0, kidogo kidogo wamedraw 0-0. Na pia ukumbuke sasa hii Tusker imeuza maplayer wengi sana, maplayer wengi sana. Captain wao pale mkubwa Mieno pia ametoka pia. So mayoungster sasa hii peke yake ndio amebaki. Unapata mayoungster peke yake ndio amebaki sasa hii. So kidogo Watakuwa watateseka kidogo considering pia Gor walipiga FC juzi, ilikuwa 2 weeks ago wakicheza pale Kasarani pia iliwasumbua pale. So Tusker FC against Gor Mahia itakuwa saa 10, itakuwa Kasarani Stadium. Usikose hiyo game, hiyo game ni bigi sana. Nitakuwa hapo pia. Nitakuwa hapo, nitapiga my interview 1 2 nini nini, alafu tujue venye game itakuwa. So acha nipige predictions mbio mbio. Sofapaka Police FC, Police sure bet. Atalanta Posta Rangers, Posta Rangers mazee juu wako sahi juu ya table vibaya sana. Wanaenda kushinda hiyo game either 2-0 ama 2-1. KCB against Ulinzi Stars. Hapa acha nipatie KCB. KCB amekuwa na form fiti sana, si mbaya. K-Sharks against Muhoroni, game ngumu hiyo, labda draw, game ngumu. Bidco United against Murang'a Seal. Hapa ni kugumu. Murang'a Seal kidogo, Bidco. Alafu unajua wote sasa wako juu ya table pale. So acha niseme draw, acha niseme tu draw. Acha niekele draw, si ndio? So hiyo ni draw. Alafu kuna game pale Bandari against AFC Leopards. AFC by the way wako chini. AFC manze imekuwa shida. Of late imekuwa ngori, wame lose players kadhaa. So naweza sema hiyo game Bandari win, sure bet. Shabana against Nairobi City Stars, game ngumu pia, lakini pia ukumbuke Shabana pia wako on form vibaya sana. Hao majamaa wanaguza game. Hawa kisi wanaguza game nyingine deadly sana. Wamekuwa na good form sasa wao na Posta Rangers. Considering Shabana wametoka League 2 pia, sasa ndio wameingia ligi manze na wanasumbua, wanatesa majamaa. Wacha tuone Nzoia against Kakamega Homeboys. Acha nipatie Kakamega bana. Kach. Kakamega Homeboys sure bet. Alafu Tusker against Gor Mahia. Hii tushamaliza. Gor, Kogalo asubuhi na mapema. Asubuhi na mapema. Wacha tuone table pale. Number 1 tuangalie ni Posta Rangers 16 points. Considering pia washacheza game 6 sasa hii kwa ligi. Tuko game week sasa 7 inaanza kesho. Gor Mahia 12 points, Murang'a Seal 12 points, KCB 11 points, Bidco 9 pale. Nasoma tu top 5. Kidogo huku chini naangalia Nzoia Sugar wanateseka. Nzoia wanateseka. AFC Leopards pia wanateseka pale na 4 points. Alafu Sofapaka wanamaliza pale wakiwa namba 18. Manze ni kutricky. Lakini tena tunarudia. Hashtag tufike grao. Majamaa fikeni grao. Kuna game bana, hakuna kitu tamu kama kuna game. 100%. Fika grao, ona game. Tikoni tuso peke yake. Kasarani, Nyayo, Machakos, watu wa Kachu ndio waone Kachu, watu wa wapi kwengine. Watu wa Coast pale pia, wa Bandari pia tufike manze tuone game, si ndio? Manze game ni tamu. Tu support KE vibaya sana. Alafu hapo ndio tunataka tufungie FKF. Tuingie sasa kwenye FPL. FPL majamaa, unajua pia pale mimi nateseka bana. Mimi pale na director tunateseka huku chini bana. Tunaumia bana, tuko na mapoints zingine za ajabu, hizi semeka huku nje. Tukisema hivi ni shida. Hamtatuamini lakini ni sawa. Sasa tuangalie FPL. FPL yangu pale namba 1 tuko na Nick Pope. Nick Pope obviously Newcastle wanacheza hii weekend. So nimesema acha nimweke pale, ilikuwa short anipatia points zangu 6 safi, safi hatari sana. Wanacheza pale Sato. Nimesema acha pia nichukue Cash pale, Cash pale defender hatari sana. Nimesema pia Walker, Kyle Walker Manchester City. Alafu kuna boys fulani pale right back mdeadly anaitwa Pedro Porro. Pedro Porro pale wa Tottenham, kijana anatesa. Yeye alafu akina Udogie. Hao vijana wanasukuma. Hao vijana wanatesa. Alafu pia tukumbuke pia Bissouma kidogo alipatiwa red last week, lakini tutaingia hiyo baadaye, si ndio? Tutaingia hiyo tukifika EPL. Tuangalia Mohamed Salah, nimeweka kama vice captain. Wanacheza Merseyside Derby against Everton. Nimeamua nimweke pale kama vice captain. Alafu tuko na Heung-min Son kama captain, mzee mzima pale wa Tottenham. Wanacheza na Fulham Monday, game kubwa sana. Si game kubwa, game bana watapiga hiyo team vibaya sana. Son ni badman bana. Alafu niko na Pedro Neto anachezea pale Wolves, nimesema acha nimweke pale midfield. Bailey pale pia anasumbua pale Aston Villa, so nimeweka hapo katikati pia. Niko sure atanifungia mabao. Jarrod Bowen pia nimeweka pale katikati anachezea West Ham. Niko sure atanisukuma sukuma kidogo. Alafu mzee mzima pale wa Manywele kidogo ameteseka. The past two games kijana ameumia bana. Game ya Arsenal kwanza aliteseka pale na Saliba. Mzee mzima pale Erling Haaland. Wacha tuone venye kutakuwa manzee hii wiki. Itakuwa ngumu. Itakuwa ngumu lakini namwaminia manzee atafunga bao.
Alafu pale namalizia na mzee mzima Alvarez anacheza kama number 10 pale, considering bado De Bruyne bado kidogo injury yake bado haijapona sana, lakini Alvarez anacheza kama number 10 pale Man City, meaning kidogo atasumbua. So hiyo ndio FPL yangu pale. Najua kuna watu watakuwa wanakosa, nilikuwa naambia pale na director mzee mzima pale Eugene alikuwa ananichapia kidogo Saliba 75% confirmed atacheza hiyo game ya weekend against Chelsea. Ni against Chelsea, yeah.
Chelsea.
Anacheza against Chelsea. Kidogo injury kidogo kidogo italeta kizungumkuti. Sijui sawa atachezesha hapo Partey ama ataweka mzee mzima pale Holding. Kidogo itakuwa ngumu, ama wachezeshe nani hapo katikati, huyu right back wao Ben White katikati, alafu Tomiyasu acheze wing labda. Siko sure bado. Arteta atapiga shughuli yake pale. Alafu pia considering pia Saka pia ako injury kidogo, shida bana, shida, itilafu. Alafu pia kama unaweza tafuta uweke Watkins hapo kidogo, anaweza kufunga mabao zako safi pale. So hiyo ndio FPL yangu pale. Kama unataka ligi nichapie pale kwa comment section. Nitatuma link pale tuweke wase wanataka kujoin ligi. Tuko wase kadhaa, kuna fan base, kuna moja inaitwa Focus na Ball pia. Ingia pale tujibambe, tuangalie nani ako pale on top, tuangalie nani anajua ball. Okay, mimi najua ball lakini nateseka huku chini kuchagua timu. Shida, itilafu, nateseka pale na director. Lakini ni sawa. Acha sasa tuingie game ya weekend. Kitu ambayo imetuleta hapa. Game ya weekend. Game ya kwanza pale naona ni game ya Merseyside Derby. Liverpool against Everton. Hiyo game ni ngumu bajamaa. Hiyo game ni ngumu. Considering bado Everton pia wana struggle, lakini majamaa wanaguza game. Naangalia pale Liverpool, Mohamed Salah confirm. Ukiangalia formation wanacheza sasa bado sielewi nani number 6 wao bado. Juu manze wanachezesha wacheze na Mac Allister, wacheze na Szoboszlai. Bana hao vijana sijui wanajitumaje hapo midfield. Juu manze wali lose Fabinho na kufill position number 6 imekuwa tricky, lakini angalia vijana wanajituma pale, vijana wanajisend. So prediction ya hiyo game, juu nimeweka Salah kama captain. Nimeweka Salah kama captain. Ai, na Van Dijk siku hizi Van Dijk siku hizi anatoboka huko nyuma. And again I say and I repeat, Van Dijk is overrated. Na nasema mara ya pili, Van Dijk is overrated. Niulize kwa nini? Kijana amekuwa tu na mahitilafu huko nyuma. Ukiangalia Matip magame zake pia, okay, juzi alijifunga lakini ilikuwa tu kawaida. Konate pia hajakuwa on form sana. Van Dijk pia yuko on, kwanza Van Dijk anawabucha huko nyuma vibaya sana. Unashangaa ball inapitaje, azi inapitaje tu mbele yako bro. Huyo ndio alikuwa among the best defenders bana kwa Premier League. Bana hata si Premier League peke yake, alikuwa among the best defenders Europe mzima. Akiingia pale Netherlands washikiana na De Ligt, majamaa watu walikuwa wabaya bro. Sijui form yake imeenda wapi for the past 3 seasons ama 2 seasons sahi. Kijana amekuwa tu nje vibaya sana. Sijui shida yake ni gani. Tuangalie game nyingine pale, tunaangalia kuna game kubwa pale, najua kuna game ya Chelsea mnategea, lakini ngoja tutafika hapo. Tutafika hapo. Wacha tuangalie kuna game ya Manchester City against Brighton. Brighton pia kuna venye wali struggle kuanzia last week, pia wali struggle pale. Walipiga draw yao safi pale. Alafu pia De Zerbi kidogo waliteseka venye Newcastle inawapigaje mabao hizo mob hivyo. Walipiga sijui ilikuwa 6 ama ilikuwa 7. Majamaa, hey, Brighton kidogo wanateseka. So game ya Man City against Brighton, Manchester City win. Manchester City is a win. Sure bet. Manchester City is a win. Erling Haaland to score. Wekelea red. Usiekelee bibi kwanza, wekelea red. Sure bet. Wekelea bet hapo, Haaland to score. Game ya Manchester City against Brighton. Manchester City ikienda sana 3-3 ama 4-1. 3-1 ama 4-1. Considering pia hawajakuwa na form poa sana. But since sasa hivi wamekuwa on an international break kidogo, inaweza wasaidia. Na alafu pia kitu iliwakosana game ya Arsenal ni manze red ya Rodri manze. Rodri kidogo ili. Hey, Rodri ni engine majamaa. Rodri ni engine. Venye walilose hapo midfield. Juu ungeangalia midfield ya Arsenal, Declan Rice, Jorginho kidogo alisumbua hapo midfield. Hata kuwapita peke yake ilikuwa ngumu. As in midfield ya Kovacic ilikuwa Kovacic na nani?
Itwaje?
Na Nunes
Bernardo Silva.
ilikuwa Bernardo.
Bernardo alikuwa na drop, ilikuwa sijui Nunes ama alikuwa nani?
Mm.
Nunes hapo katikati. Manze waliteseka hapo manze. Juu Declan Rice anaguza game moja safi sana. So kumaanisha losing Rodri and De Bruyne in the team manze imewacost sana sana sana. Alafu pia tukumbuke bado Rodri sana inabidi ameserve games mbili saa hii. Juu ashamaliza moja, so bado mbili azisukume. Alafu kuna game moja pale ya Newcastle against Crystal Palace. Game ngumu pia, si game rahisi. Newcastle pia, Newcastle win juu manze wako home. Run yao pia for the past 3 games wamekuwa na winning streak, si hawajakuwa pabaya sana. So Newcastle against Crystal Palace, Newcastle win, sure bet. Alafu sasa game of the weekend. Game of the weekend. Chelsea Nduthi FC against Arsenal. Aha. Sasa hapa kuna kizungumkuti kidogo. Arsenali tunajua maplayer wao sasa kidogo injury inawaleta mbio. Saliba kidogo kidogo amesema 75% chance anaweza cheza. Saka bado tuko sure hajarudi. So Saka kidogo hii wing ya hapa kidogo ngumu sana, but niko sure itakuwa very tactical game. Naona kama venye game ya Manchester City ilikuwa, it will be a very tactical game. Game ya City na Arsenal ilikuwa msa anajua ball atasema ama kucheza yule alikuwa wewe unaingiza nani, wewe unatoa nani, midfield nani anacheza. It was very tactical. That's why ulikuwa unaangalia iko na mabao mob juu wote walikuwa wana hold midfield sana sana. So kumaanisha kupita hapo katikati ikakuwa shida. Na pia tunajua Pep ni mdeadly sana, lakini Arteta, to be honest, Arteta ni mnoma. Brain wise, tactical wise, venye ana interpret game, Arteta is among the best as of now. Tukubali Arteta is among the best. Ukiangalia unalemea Pep manze kwa ligi like 2 seasons ikifuatana, manze wewe ni mdeadly. Arteta is among the best in the Premier League. So kumaanisha hapo game ya Chelsea against Arsenal. Chelsea bado maplayer bado hajarudi. Though tuko sure Reece James ame come back. So shida yake tu ni mainjury tu kidogo. Utasikia tena amerudi injury tena. Kurudi injury. Palmer anakuza game poa sana. Sterling anawasaidia kwa wing sana sana pia. Napenda venye Poch ametry ku bring in Mudryk kwa game. Ametry ku encourage manze tuko Premier League. Sukuma manze, we alibaiwa 100 bana. O mse bana sukuma, huyu kijana ako na pace poa sana. Aki grasp tu hiyo aspect ya Premier League, akijua tu venye Premier League ukua. Juu kama ni take-ons ako poa, kama ni speed ako poa. I guess tu akiingia tu final third kidogo ndio inamlemea peke yake, but akisha grasp hiyo point peke yake bro atatesa. So game ya Chelsea Arsenal, Nduthi FC against the overrated English club Arsenal. Labda draw. Mi naona draw. Naona draw vibaya sana. Though kama wewe ni mtu wa kubet weka GG. Though siko advice, lakini kama unataka kubet weka bana GG sure bet. But Arsenal Chelsea it's a draw. Itakuwa inachezwa Stamford Bridge 7:30 pale jioni. So tutegee tuone, si ndio? Lazima mpaka tuone, nitaongea vibaya. Nitaongea vibaya. Hao watu kwanza Arsenal ikipigwa mtajua mjui. Alafu sasa game ya jioni kabisa 10 PM tuko na timu kubwa. Angoja kwanza iko side gani? Ni pande hii. Timu kubwa Manchester United inacheza against Sheffield, tutakuwa away by the way, game itakuwa 10 PM. Manchester tumekuwa na shida. Alafu pia Casemiro pia kidogo shida, alipatiwa red. Tunateseka mtu yangu, tunaumia, tunateseka. Alafu pia Casemiro pia nasikia bado hajarudi, bado amekaa Brazil kidogo. Anaserve story fulani injury wise kidogo. Midfield, what I advise is we cannot play with two number 10s. Hatutawahi. Hata ukiangalia kuna msanii alikuwa na try kwa Giota anasema Man U mnacheza na formation ya 4-3-3 game ikiendelea juu unaona Mason Mount ana drift wide, acheze wide part, lakini mimi kwangu bado huwezi weka Bruno Fernandes on the wing, hakuna impact ataleta. Bruno Fernandes is a natural number 10. Mweke hapo number 10, acheze hapo number 10. Antony ashamaliza na kesi yake. Antony ni mtu mwingine shenzi sana, shenzi sana. Antony hakuna, lakini take zake pia si dribble ni nini, anateseka, lakini but ni Premier League majamaa, si Ajax. Ajax ilikuwa ma youngsters. Sasa anapatana na mabazenga pale. Attacking wise Rashford alifunga Euros qualifiers, kumaanisha kidogo amegain confidence. Acha tuone venye weekend itakuwa. Rasmus Højlund manzi, Work rate yake inanibamba vibaya sana. Work rate, huyu kijana anaput work rate ingine noma sana, noma sana. So kumaanisha kidogo anaweza tuokolea pale pale attacking wise. So mimi naweza oh, na nani bado? Mzee mzima pale, the bald man. Anaitwa Amrabat, Sofyan Amrabat. Unaona sasa this time akicheza kama number 6, natural number 6. Juu nimesikia Malacia kidogo possibility, Reguilon pia possibility. Defensive wise tuko na kila msee. Sasa tuko na pale Jagol, mzee mzima. Kijana kutoka mtaa. Kijana wa area Mluya, anaitwa Andre Onana. Mzee anatupeana vibaya sana. Anatupeana vibaya sana. But unajua venye Van der Sar alitoka, De Gea akaingia. For the past 18 to 19 games alikuwa anafunga mabao karibu game zote. Hakuna clean sheet yote alimake, I guess 2 to 3 clean sheets peke yake. Andre Onana same. Juu sasa amecheza games kadhaa, amecheza hadi UEFA. But personally naweza sema majamaa, peeni coaches time. Msikuwe na pressure. Onana pia ligi bana ni the first African bana anaingia sasa Manchester bro. Na pia ndio anaingia ligi. So kumaanisha pressure iko mob from the fans, lakini pia kitu tunabamba naye confidence. Bro, anasema ni mwa cost lakini confidence yangu iko huko juu. Lakini sasa shida ni hatuwezi bro, hatuwezi kana confidence. Hatuwezi shinda na confidence. Ni wewe utokolee pale kwa post tujue venye kutakuwa. Lakini peni Onana time, acha tuone kama ata surprise apige masave za De Gea. Lakini pia nimeona pia De Gea kwa Manchester, lakini sidhani kama atasign. Huo maneno yake tushamaliza. Haizi come back. So Manchester United against Sheffield itakuwa 10 PM. Tuko away. Hatuwezi funga mabao mob. It's a win for us, but I guess a narrow win, maybe 2-1. 2-1 ikienda sana, ama ikirudi sana chini sana labda 1-0, but tukishinda sana labda 2-1, 2-1 sana sana. Alafu kuna game pale Sunday, Sunday game ni moja. Aston Villa against West Ham. Aston Villa considering akina Bill wanafunga mabao of late, West Ham considering Antonio pia anaguza game poa sana. Wacha tuwapatie draw. Tuwapatie tu draw. Juu hiyo ndio game pekee yake inachezwa Sunday. Inachezwa 6:30. Alafu sasa kuna game ya Monday, late kick off. Tottenham against Fulham. Tottenham amekuwa na winning streak bana. Hao mavijana wako unbeaten manze kwa league. Wao wanacheza huko huko kwa top huko, majamaa wanatesa wanasumbua pale bana. Acha tuone venye kutakuwa, though obviously sure bets. Tote sure bet wanafunga. Heung-min Son bana, kama una Son kwa squad yako huko na shida. Huko na shida. Though bado tunajua Bissouma bana, Bissouma alinibo game za nini, game ya 2 weeks ago huko kijana alinibo. Juu kuna tackles zingine so unnecessary man. Bro, mimi ni footballer lakini si sana. Lakini pia ukiangalia kuna tactical foul, alafu kuna foul za ujinga. Yenye unajua hii ni ya ujinga. So kijana ana make foul nyingine ya ufala. Anapatiwa yellow. Then afterwards umse ako na audacity ya wacha ni dive kwa box nipatiwe free kick, kama hata si free kick, ilikuwa pena. Kijana ka dive tu, yani live ana dive bro. Itawa cost sana. Hii game ya Fulham itawa cost considering on kwangu Bissouma has been the best. Bissouma naweza kutajia Bissouma, Heung-min Son, Porro pia amekuwa poa sana. Sasa siwezi muaminia. Sasa game ya Arsenal kidogo ilimlemea. Though he's a good midfielder lakini saa kidogo tricky. Kulusevski huko mbele anawatesa. Mzee mzima pale kijana wa Brazil. Anaitwa nani huyo boys mwenye alipiga scissors pale World Cup? Richarlison. Kidogo pia form yake inarudi lakini kidogo siwezi muaminia sana. So acha tuangalie top of the table, tuko na Tottenham after 8 games wako na 20 points. Arsenal against Arsenal bado wako na 20 points pia, tied level on points. Alafu Manchester City at 18 points, Liverpool at 17, Aston Villa at 16. Alafu sasa tutafute sa Manchester huku chini na Chelsea. Tunateseka mtu wangu, tunaumia. Manchester tuko number 10, tumeshikilia, tuko bottom half. Ni either tuende chini kidogo ama tupande huku kwa table, si ndio? Manchester United after 8 games wako na 12 points. Alafu Chelsea at number 11 at 11 points. Chelsea kidogo pia tuko na wao. Unajua sasa yeye hatuwezi mouth. Hatuwezi mouth tu watusi ati Nduthi FC, lakini bado wako chini, lakini hatuwezi watusi sana. Ni tuko na wao hapo. Tuko na Burnley pale at number 18. Bournemouth number 19, alafu Sheffield number 20. Sheffield iko na 1 point. Hao nao tunaenda kuua. 2-1 ikienda sana juu kidogo hatujakuwa on form pia sisi, lakini kumalo kumalo. Kaende kaende. Wapi kwingine hatujashikilia?
UEFA pia inarudi next week ina come. So tutege hiyo, tutege UEFA. Alafu nini ingine? Nini ingine nasahau? Again narudia, hashtag ni moja. Tufike grao. Fikeni grao tuone game. Alafu pia pale kwa comment section manzi jibambe bana. Usiongee vibaya, sisema ongee vibaya. Nimesema tu comment. Sema vitu ambavyo tunaweza discuss. Ukitaka tuongelea certain topic, tutakuwa na guest next week pia. Tuangalie venye tutasukuma naye. Manchester United still the greatest team in England. Kama uko na shida ukuje useme. Bayern Munich still the most feared club in Europe. Arsenal is the most overrated club in England. Kama uko na shida kuja unichapie. Chelsea hata hawana kitu. Chelsea hata hatuwezi waongelelea. Chelsea is a very small club. Very small, very small club. Hiyo ni timu gani hiyo? Timu gani? What is that? Watu mnaweka Madrid matuta kina Chukwuemeka, lakini ni sawa. So episode 20 hapo ndo tutakafungia. Focus na ball. Make sure ume like, make sure ume comment, alafu kuna kitu fulani hapo. Finya hiyo kitu. Tap tap hiyo stuff. Inaitwa like pale. Subscribe majamaa. Sasa tuko 171 subscribers. Tufike hata 300. 300 majamaa. Tusukume, si ndio? Injili iendelee kuenezwa pale. Still the best football team Manchester United. The best what? The best podcast ya ball. Focus na ball. Alafu your king of football content, Bie_Lion hapa. Fika pale IG, follow. Ingia pale IG pia follow Focus na Ball. All social media platforms. Fika pale, support, like and subscribe. Shukran sana, till next week. Wazi jo.